Mwisho wa jambo ni afadhali kuliko mwanzo wake. Ili mbegu imee lazima inyunyiziwe maji kila mara. Historia ya kanisa la Baptisti Kenya. Hey, historia ya kanisa la Baptisti Kenya.
Mvumilivu rohoni ni bora kuliko mwenye majivuno. Pasipo na panda shuka safarini, matokeo yake ni sufuri. Wale wa mishonari tena wanzilishi hawangevumilia mchongoma na tabu, matunda ya Kibaptisti yangekuwa jivu la leo.
Ilikuwa mwaka wa 1956 Wabaptisti walipoingia Afrika Mashariki. Chama cha umisheni cha Baptisti Amerika Kusini waliona hamu kubwa rohoni kueneza ushuhuda wa Kristo katika bara lote la Afrika. Wamishonari wa kwanza kufika Kenya walikuwa ni mchungaji hapa, Mchungaji Davis, Mchungaji Saunders, Daktari Jack Walker pamoja na jamaa zao.
Mvumilivu rohoni ni bora kuliko mwenye majivuno.
Chumuno.
Pasipo na panda shuka safarini, matokeo yake ni sufuri. Wale wa mishonari tena wanzilishi hawangevumilia mchongoma na tabu, matunda ya Kibaptisti yangekuwa jivu la leo.
Hapa nchini Kenya, safari ya Baptisti ilianzishwa Nairobi na Mombasa. Mombasa kanisa ilianzishwa pale Kisauni, soko la Mjinga Kona, kama ushirika wa nyumbani mwaka wa 1958. Mwaka huu Mungu alijibu maombi, uwanja wa kanisa ukapatikana pale Mlaleo na ukanunuliwa, kisha ukajengwa mwaka wa 1959. Naye huku Changamwe ilipata senta yao ya ushirika mwaka wa 1960. Mwaka huu mikutano nyingi zilifanyika maeneo tofauti tofauti na kuleta uzalishaji wa makanisa sehemu mbalimbali nchini Kenya na Tanzania. Kupitia kwa mikutano hizo, Kenya ilizidi kupata makanisa kadha wa kadha maeneo ya Kitale, maeneo Kisumu na Nyeri mwaka huo.
Mvumilivu rohoni ni bora kuliko mwenye majivuno. Pasipo na panda shuka safarini, matokeo yake ni sufuri. Wale wa mishonari tena wanzilishi hawangevumilia mchongoma na tabu, matunda ya Kibaptisti yangekuwa jivu la leo.
Mafundisho ya mwaka huo ulikuwa ni moja: kila Mkristo lazima akubali kufanyika mwana punda aliye tayari kumchukua Yesu mpaka Yerusalemu. Faida za mikutano kufanyika kwa sana mwaka wa 1960. Mombasa na Nyeri shule za kuelimisha wachungaji ilipatikana mwaka wa 1962. Kisumu ilipata kituo cha afya kama Fudumi Baptisti. Nairobi ilipata shule za Biblia. Tulipata kituo cha upashanaji habari, yani kituo cha afya katika Mathare, Nairobi.
Mvumilivu rohoni ni bora kuliko mwenye majivuno.
Jivuno.
Pasipo na panda shuka safarini, matokeo yake ni sufuri. Wale wa misionari tena wanzilishi hawangevumilia mchongoma na tabu, matunda ya Kibaptisti yangekuwa jivu la leo.
Baadaye katika mtaa wa Paka Nairobi kulijenga kanisa au kwa lengo la kuwahubiria Wahindi walioishi maeneo hayo. Hatimaye twapata kanisa Pale Limuru kwa jina la kwa sasa kanisa la Kibaptisti lapatikana kila maeneo, kila mji. Mungu atubariki kwa kazi nzuri, uinjilisti uendelee. Jumuiya ya makanisa ya Baptisti katika Kenya iliundwa mwaka wa 1971. Aliyechaguliwa kinara wa kwanza ambaye leo angeitwa rais wa kwanza wa Kibaptisti alikuwa anaitwa Morris Wanje kutoka ukanda wa Pwani, mdogo wake akiwa anaitwa Hannington Muchelule pamoja na Jackson Waswa, mwandishi akiwa anaitwa John Kariuki, mwandishi mdogo akiwa anaitwa William Gosi, mweka hazina alikuwa anaitwa Robert, mweka hazina mdogo aliitwa Moses Ndutu. Baada ya uchaguzi huo, kinara aliwapongeza kamati hiyo kwa kubali kutumika kwa ajili ya kuendesha Injili. Tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 1972, Muungano wa Makanisa wa Baptisti Kenya ilisajiliwa na kupata cheti. Mungu awabariki wa Baptisti chidisinye kuwa mbele. Historia hii matayarisho la mchungaji mwandalishi Teku Abasti ndani ya Basti Seko Senior Pastor Kisauni Baptist Church Mombasa.
Wale wamishonari tena wanzilishi